Kwake. Na hii stima italeta biashara ndogo ndogo mashinani, kinyozi, sijui salon. Lakini kama hakuna stima, ndio unaona uchumi umekwama mashinani. Hapa Meru, Meru County peke yake, tuko na program inaendelea katika kila constituency ya Meru ya shilingi bilioni 1.8, 1.8 billion, ya kuunganisha nyumba 20,000 mpya ambao hawakuwa na stima siku ile Rais William Ruto amechaguliwa hapa Meru. We are connecting here in Meru County an additional 20,000 households with electricity. And the total amount of money on the ongoing projects is 1.8 billion. Tuendelee na hiyo kazi. Kila mheshimiwa hapa anajua hiyo miradi inaendelea wapi, na mahali haitafika tutaongeza hiyo pesa. Na mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kusaidia rais ili ahadi ambazo tulitoa tuhakikishe ya kwamba imetekelezwa. Maneno ya stima, maneno ya miraa, maneno ya majani chai, maziwa, barabara, kila kitu. So masoko ndio hayo, kazi ya empowerment ndio hii, na tumesema wale wanapinga watuambie ni kina nani tuwajue mapema, kwa sababu ni wale watu wamezoea kutumia wananchi wakati wa uchaguzi. Nikimalizia niseme hivi ya kwamba sisi kama viongozi tumekataa siasa za mapema. Wale wanaomba viti wajue hakuna uchaguzi saa hii, wangojee siku ya uchaguzi, tutanyoroshana na siasa ya siku hiyo. Ama mnataka siasa ya mapema? Mnataka siasa saa hii? Ni siasa maendeleo, ni siasa maendeleo, siasa maendeleo. Wacha nione wale wanasema maendeleo kwanza, maendeleo kwanza, maendeleo kwanza. Swali ya pili, swali ya pili nauliza, mnataka siasa saa hii ama kazi? Ni siasa ama ni kazi? Ni siasa ama ni kazi? Kwa hivyo sisi tunafanya declaration yetu, kazi kwanza, siasa baadaye. Kazi kwanza, kazi kwanza. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kazi kwanza, kazi kwanza. Niko na swali lingine. Nimewapatia report card kwa sababu sasa tuko half time, tuko 2.5 years tangu tuchaguane. Nimewaambia vile tumesukumana na maneno ya uchumi, kilimo, masoko na hata barabara ambazo zilikuwa zimekwama, tumepata pesa, tutazikamilisha mpaka wakati tunaomba kura ya 2027 tutakuwa tumesuluhisha hiyo jambo. Mimi nauliza, nimewaambia ile kazi mahali tumeifikisha na ile imebaki nimewaambia tutaikamilisha, kwa sababu tuko na mtihani 2027, MCA mtihani, MP mtihani, Women Rep mtihani, Senator mtihani, Governor mtihani, Rais na Deputy, si tuko na mtihani? Kwa hivyo nataka niwaambie, mkiona na kazana, mkiona na kazana kusaidia rais, ndio kazi ya maendeleo ya Meru na maendeleo ya Kenya isonge haraka, ni kwa sababu sitaki serikali ianguke mtihani, na ile kazi nimepewa sio kazi ya kupoteza, nikilumbana malumbano ya siasa, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi Meru na Kenya nzima. Mimi nataka niwaulize hivi, niendelee na kazi ama niwache niingie siasa? Niendelee na kazi? Nichape kazi? Wera si wera, wera si wera, tuchape kazi Kenya mzima, hii Meru yetu hii na Central na Coast na Western, Northeastern na Nyanza, Rift Valley. Niendelee na kazi ama nianze mambo ya siasa? Unajua, nimeona watu wengine pale Ati kwa sababu hatuongei siasa, tunaongea one hour ya maendeleo, wanafikiria hatujui campaign. Hello my friend. Oh my friend. Usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi hupitia juu yake. Wakati wa kampeni ikifika, tutanyoroshana mbaya mbovu na hao watu. Si namna hiyo? Kwa sababu hao watu wanazunguka hapa wakiongea, hakuna mtu hakuwa na nafasi ya uongozi. Si mimi nilikuwa Minister of Interior? Si kuna ile kazi nilifanya nikiwa Interior Minister? Mambo ya usalama, mambo ya passports nilifanya, sikufanya? Kule Lamu nilikwama huko, nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab. Nilikuwa napigana na Al-Shabaab huko Northeastern. Nilikupigana na bandits everywhere. I was everywhere. Mambo ya passports nilinyorosha, sikunyorosha. Nilinyorosha, sikunyorosha. Sasa nimeingia kwa kazi mpya na nimeingia half time. And you know the most critical players are brought in in the second half. Mumesikia? This is the last leg of this term. Kwa hivyo hatutaki mchezo, we are on a mission. Ukiona tuna avoid siasa, usifikiri ati ni kwa sababu hatujui kucampaign. Nimeona kuna watu wako na kiburi na maringo mingi, wanaongea kama hao ndio wenye hii dunia ya Mungu. Kuna mtu mwenye hii dunia? Si hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu? Kuna mtu anaongea kama Mungu. Na wengine walipewa kazi ikasambaratika, wengine mimi sitaki kuongea mambo yao, lakini siku ya kunyoroshana kila mtu atatoa rekodi yake. Wewe ulikuwa kitu fulani, uliletea Wameru nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, watu ya Tharaka Nithi walipata nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, kwani kuna mtu ametoka mbinguni hajakuwa kiongozi hapo nyuma? So please, let's understand each other. And today tuko hapa kwa sababu we believe in the bottom-up transformation agenda, that to change the economy, you don't focus on just the rich people on top, hoping that those few rich people will transform the grassroots. Pesa ya serikali sasa tunaiweka kwa program ambayo inasaidia wakulima, wafugaji, watu wanabiashara wadogo wadogo. Hiyo ndio tunaita bottom, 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 bottom. Si bodaboda ni bottom up? Si mama mboga ni bottom up? Si watu ya mkokoteni ni bottom up? Si hao ndio wako hapa leo? Hapo ndio tumekuamia. Na wale hawataki mambo wakae kando, tutakutana nao huko mbele. Asanteni sana. Sasa tungetaka kufanya kitu hapa ndio tumalize. Kwanza kabisa niwaambie vile nimefika hapa, niliambia mdosi yangu Rais William Ruto niko hapa Meru, akanituma na salamu zake kwa sababu yeye ni rafiki yetu. Kweli si kweli? Mumepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Na hiyo salamu nimemwambia iko akina mama mboga na watu ya wheelbarrow na watu ya mikokoteni na watu ya bodaboda, na tunawatafutia pesa kidogo ndio wainue stock yao. Na munisikize vizuri. Kuna watu wanatuuliza hii itasaidia nini? Unajua watu ambao wametosheka hawaelewi ya kwamba ule mama mboga ambaye stock yake ni shilingi 5,000 ikifika 10,000 atashukuru Mungu na atabadilisha familia yake. Ule mama mboga ambaye anazungusha stock ya 10,000 akiongezewa nguvu apiwe jeki ifike 20,000, hiyo ni muujiza na hiyo itasaidia familia yao. Vijana wetu ya bodaboda, hata ukipata 5,000 zaidi utanunua side mirror, ndio polisi wawache kuwashikashika kwa sababu bodaboda haina side mirror. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Unajua wale watu wametosheka hawaelewi, they don't understand. Unauliza hii pesa kidogo mnapatiwa itakusaidia nini? For a bodaboda person, Ambaye pikipiki haina spare ama imepoteza side mirror, ataenda anunue side mirror, polisi wache kuwasumbua barabarani. Si ni kweli? Si ni kweli? Tuendelee na hii kazi, tusonge na hii kazi, tusonge kusonga, tusonge kusonga. Kwa hivyo wakati ni rais amenituma kwa sababu ya kuempower these small scale traders, amenituma na shilingi milioni 3. Na hiyo pesa, Daud, ukibaki hapa uwaambie vile vikundi vita benefit, na isipotosha munitafute kwa sababu mimi niko area. Lakini leo vile vile nimekuja na shilingi milioni 2. Hiyo imefika ngapi? Hiyo imefika ngapi? Hiyo imefika ngapi? Ya rais ngapi? Ya DP ngapi? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo, kwa sababu hii event imepangwa na Mheshimiwa Rahim, na Rahim ameshaongea, akuje hapa atoe yake, ndio tuendelee nao wengine watusalamie, na wale watakuja hapa, unaongea dakika 2, baada ya dakika 2 unalipa airtime. Walipe wasilipe? Mtu ataongea aende hivyo? Si lazima walipe airtime. Wangapi wanasema mtu akiongea alipe airtime? Si mimi nimelipa airtime? Si nimeongea sana lakini nimelipa airtime. Yako ni ngapi?
Hii nini wa football wameshinda mara mbili, they have pesa 1 million, 1 million.
Bado. Yeah?
Alazizia wanataka kupresent ya basi 2 million.
Baadaye. Okay. Okay.
Alazizia.
But wacha tu.
Huyu ni captain wao. Wameshinda 1 million, 1 million twice. Aisa, uko salama? Sisi ni vijana hawa watu unaona tunachezaga football, tunatumiaga Kinoru Stadium. Na hii jezi tumesema tu represent kwako na tunataka kununua bus. Juu hiyo ndio shida tuko nayo ni ya traveling. Inaitwa Alazizia Football Club. Ni ya kutoka Majengo hapa.
Alizia.
Na sisi tunaendeshaga boda boda. Yeah. Unaona?
Wamepata mara mbili 2 million, wanataka kununua basi ya 3.
Tunataka kununua bus. Already we have 2 million.
Okay. Tuendelee tusiendelee? Hii klabu yetu inaitwa Alazizia.
Alazizia.
Na hao ni vijana wameamua badala ya kuingia kwa madawa ya kulevya wajihusishe katika mambo ya michezo. Wasaidiwe wasisaidiwe? Wasaidiwe wasisaidiwe? Tusaidie hao hii klabu yetu ndio waendelee na michezo. Vijana wetu wasipotee kwa pombe na bangi. Hiyo ndio kazi ya viongozi, ama kazi ya viongozi ni uchochezi? Si ni kazi ya kusaidia vijana kama hawa? Kwa hivyo wameniambia wamecheza cheza nini namna hii namna hii. Kuna kitu walikuwa wanatafuta, walikuwa wanatafuta basi. Walikuwa wanatafuta nini? Wanatafuta nini? Na wanafanya bidii, sio ati wamelala. Wanatafuta basi ya 3.5 million na wanasema already wamesanya 2 million iko kwa mfuko. Imebaki ngapi? Imebaki ngapi? DP anunue bus asinunue? Deputy President anunue bus, atoe milioni 1.5. Nimesalimu amri, nitanunua bus. Asante.
Hii ni yako mkubwa.
Asante. Oh, this is mine. Thank you very much. Sipotee. Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Tuendelee tusiendelee? Mheshimiwa Rahim alikuwa ameongea, ametuletea 500,000. Peleka pesa hapo, peleka hapo. Hakuna haja ya drama. Hata yangu na rais iko wapi? Peleka hapo. Hapo, msilete huku. Hakuna haja ya drama.
Basi. Eh? Ate? Yote yaweza. Eh? Wanasema nini? Yote yawezekana. Bas. Thank you. Thank you. Thank you.
Demand itakuwa mingi sana kwa hawa watu.
Thank you. Thank you. Ngoja. Thank you. Thank you. Thank you. Wa. Sio imefika 5.5 million, si ndio? Na Rahim nimekuambia pesa isipotosha leo. Anga ndiye mtori wenu. Si mimi napitia hapa every Friday. Si hata leo napitia hapa nikiteremka hapa Tharaka. Si nitapitia hata hapa Monday tena. Si every weekend niko area. So pesa isipotosha mniambie nitaongeza kama jirani. Si namna hiyo? So Rais 3 million, Deputy 2 million, Rahim 500,000. Na wacha nitambue. Tuko na Honorable Kireria, former MCA Igoji East, Eric Gitonga from the business community ambaye anasimama kiti ya bunge kule Nyali, Mombasa, na ni mtu yetu. Ututafute tukusaidie, tukusukume, tuone kama utapata network huko. Ndio hii maneno ya ukabila unaona ni mbaya kwa sababu watu wetu wako kila mahali. Nilienda kule Lamu nikakuta iko wa Meru, iko wa Kikuyu, nusu ya county. So hii mambo ya ukabila tupunguze, tujenge umoja wa taifa. Huyu jamaa yetu anasimama huko Nyali, tutamsukuma kumsukuma. Si namna hiyo? Tumsaidie tusimsaidie? Asaidiwe. Tuko pia na Honorable Beatrice Karwitha ambaye juzi, mnajua Beatrice Karwitha? Huyo mama alikuwa amesimama hapa, saa hii tumemweka kwa ile task force ambaye rais amechagua ya kupigana na vita ama wale ambao wanaumiza akina mama, gender violence, kwa sababu imezidi. Huyo msichana wetu Meru kutoka Imenti North ako kwa hiyo task force. Kwani mnauliza alifika hivyo namna gani? Kama kwenda kuria na hata kinyangile nao? Eh? Si mnaelewa? Si mnaelewa? Eh. Hata huyo deputy governor si juzi alikuwa kwa ile IEBC panel. Kama kwenda kuria na hata kinyangile nao? Eh? So sisi hatuongeangi mambo mingi kama watu wengine hapa wamejaa kiburi na kazi wamefanya ni kidogo. Now, Governor of Meru, Mutuma, kuja utusalamie. Wapi nduru ya governor wetu? Wapi makofi ya governor? Bas.
Asante Your Excellency Antobai Imenti North, Bwana Yesu asifiwe. Ndawa Bwana Yesu asifiwe. Te Bwana Mutuma, i Bwana.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Boikuo, vijana oi, wamama oi, vijana oi, wamama oye. Asante Your Excellency. Kwanza tunataka kukukaribisha tena na tena na tena hapa nyumbani. Kila wakati ukija nyumbani tunapenda, tunafurahia na tunajua unatuletea mazuri. Your Excellency, nikubali kwa sekunde 30 nimlete my deputy nominee, Wakili Linda Kiome ambaye Your Excellency ni mrembo kutoka hii North Imenti. We kabo ukaraya kabo te kuona ona ura ukaraya ka te kuona. Kabo ukaraya kabo te kuona babwe konera. We ko ukaraya ka te kuona no kochi. Asante. Tumpigie makofi mazuri.
Thank you. Makofi, makofi.
Asante. Na tumuombee ndio assembly yetu Wampitishe awe deputy governor wa Meru. Si ni sawa? Kutoka hapa North Imenti, si ni sawa? Si unaona North Imenti tunatoa mali safi safi na viongozi watajika. Tuwapigie makofi watu wa North Imenti. Your Excellency, yangu ni machache. Kwanza nashukuru Meru bado tunazidi kuhimiza uzuri na wema wa umoja, tunazidi kuhimiza uzuri na mambo mazuri ambayo yanaletwa na amani. Your Excellency, hawa viongozi ama hawa vijana na wamama na wazee, unaona hapa vijana wa bonda bonda wako hapa, unasikia leo hakuna ile kelele ya ukosefu wa heshima. Leo ni kelele ya maendeleo kwa sababu ya kitu moja, Your Excellency, amani ambayo iko hapa Meru. Si ni zawadi ya amani? Your Excellency, amani ni kitu ambacho ni cha maana sana, na tunashukuru kwa sababu pia unajua tulikuwa tumeanza kuuliza, umetembea dunia ingine, tunakuona Mombasa, sijui Migori, sijui Baringo, sijui wapi, tukaanza kuuliza, na kwani huyu kijana yetu vipi? Vipi unatembea kando kando ufiki nyumbani? Si tunaelewa ni kwamba ungeingia mahali nyumbani kwako kukiwa na kelele ya ukosefu wa heshima, haungependa kuingia, Your Excellency. Lakini saa hizi kwa sababu ya amani unatuletea empowerment program ya vijana, ya wamama, wamama wa soko, vijana wa bonda bonda, wamama mboga, na ndio maana tuko hapa tukikushukuru na kukuambia karibu nyumbani. Leo nimeona umepandisha hapa katika jukwaa kiongozi wa vijana michezo wa Al-Azizia football team Al-Azizia. Mimi ni mmoja wenu, ndio maana nilipo unga serikali yangu niliwawekea Mheshimiwa Elias Murega kama CEC wa sports, kwa sababu yeye anajua michezo, anaelewa michezo, ni member wa FKF, anajua jinsi ya kuwatetea, na mi najua hii timu yetu hii, Your Excellency, hii timu inaenda mbali. I'm here kama gavana wenu kuwa support. Your Excellency, pia nikushukuru kwa sababu wewe unatetea wanyonge. Kuna kijana mmoja wa hawa mahasla ambaye aliuawa kwa njia ambayo ni ya kutatanisha, kijana ambaye anaitwa Sniper. Kijana ambaye anaitwa Sniper alikuwa